Babi aliniambia nije nimtembelee kazini kwake. Yeye hufanya kazi katika hifadhi ya wanyama na nimefurahi sana kusikia kwamba yeye ni daktari wa mifugo. Lakini yuko wapi? Jasmine wanitafuta, ndio huyu mimi hapa. Hujambo Barbie, nimefurahi sana kukuona. Sijambo Jasmine, nimefurahi pia kukuona. Asante kwa kuja. Ilikuwa vigumu kufika hapa? Hata, ulikuwa umenieleza vizuri, singepotea kabisa. Ah, vyema. Basi naja kukusalimu hivi sasa. Acha kwanza nimalize kumpa huyu mwanambweha maziwa. Ala, huyu mwanambweha ni mdogo sana. Sijawahi kumwona mwanambweha mdogo kama huyu. Njoo nisalimu basi. Asante kwa kunitembelea Jasmine. Ah, si kitu Barbie. Si unaweza kunitembeza mahali hapa? Ah, ni sawa. Acha nikupe ziara ya bure. Wah, jamani, sina kazi nzuri. Nakubaliana nao. Huyu ni mwanambweha. Mimi humlisha kila siku. Wazazi wake walimwacha, kwa hivyo yuko peke yake. Hapa tuna kulungu na ni mdogo sana. Lakini lazima tuwalishe pia. Kuna bundi katika mti ule. Ala. Naam, waliachwa na mama zao. Na tuna bundi wawili. Oh, una kichakulo pia? Na mwingine pia. Ala, si mwanifurahisha jamani. Yaani hata sungura mnaye. Kwanza mna sungura wawili. Ehe, alafu kisha kile kifaa pia mnacho. Na ni cha nini? Naam, hiyo yaitwa stetoskopu. Mimi huibeba kila mahali. Kifaa hichi hutumika kukagua afya ya wanyama. Naweza kumshika huyu sungura? Bila shaka, kwanza wanapenda sana kushikwa na wana afya, kwa hivyo unaweza kumshika. Hebu muone huyu mruka juu ya mguu wangu. Huyu anakupenda Barbie, sio? Nina hakika ananipenda kabisa Jasmine. Wajua vipi, lazima tuwalishe wanyama, tuwatunze na kuwafanya wawe na afya ili waweze kwenda kuishi kule nje msituni. Kwa kweli una kazi